Mabibi na mabwana, uhali gani? Afya yako na uzima wako ndo vitu vya msingi. Mimi ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu, na mara baada ya kufanya hivyo, maana yake utakuwa umejiupdate kila tunapoweka video zetu, basi utakuwa unapata notification na utakuwa wa kwanza kuangalia habari ambazo zinatokea hapa Kajenjere TV. Mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na moja kwa moja siku ya leo mji umechangamshwa kwelikweli. Usiku wa kuamkia leo ndio mji ulianza kuchangamshwa kwelikweli, na sijui wewe mwenzangu unachukuliaje unapokutana na mwanamke au unaposikia mwanamke anafunga ndoa kuanzia 4, 5, 6, 10 na kuendelea. Wewe mwanamke huyo unamchukuliaje? Lakini unamchukuliaje mwanaume ambaye yeye ana historia ya ndoa 4, 5, yani ni kuacha kuachika, kuacha kuacha, kuacha kuachika, kuacha kuachika. Mwanaume wa namna hiyo unamchukuliaje? Na je, mwanamke wa namna hiyo unamchukuliaje? Guys, mabibi na mabwana, leo nazungumzia issue ya Zailisa. Zailisa ana rekodi yake, tumeitunza, tumeiweka rekodi ya Zailisa. Usiku wa kuamkia leo kuna video zimesambaa nyingi tu zikimuonyesha Zailisa akiingia katika ndoa nyingine na jamaa mmoja anaitwa Saidi. I think ndugu yangu Junior ataniwekea video hapo muitazame kidogo. Sasa binafsi habari ya Zailisa au habari ya mtu kuolewa si habari ya kushtusha. Ndoa ni jambo la kheri. Tena kwa sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu amesema katika vitu ambavyo vinapaswa kufanyika haraka ni mambo mawili. Jambo la kwanza, mtu anapokuwa amefariki azikwe haraka sana. Lakini jambo la pili, Mwenyezi Mungu ameliidhinisha lifanyike haraka ni ndoa. Yaani si jambo la kucheleweshwa, usilitafutie sababu. Sasa tuachane na yote huko, nitaka nikuonyeshe faida za ndoa na umuhimu wa ndoa, ama tuelezane, tudokezane tu kidogo. Mwanzo kabisa Zailisa alikuwa kwenye ndoa. Hii ndo habari ya kushtusha kidogo. Mwanzo kabisa, kabla Zailisa hajaolewa na Dulla Makabila, alikuwa kwenye ndoa. Hapo tulikuwa hatumfahamu Zailisa. Baada ya Zailisa kuolewa na Dulla Makabila, ndo tukaja kugundua na kubaini kwamba kumbe huyu alikuwa kwenye ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa na Dulla Makabila. Wamekaa muda kidogo, ndoa ya Dulla Makabila na Zailisa ni muda kidogo, naweza nikasema ikavunjika, ikaharibika. Stori zilikuwa kubwa mjini hapa. Baada ya muda mfupi tukasikia tena Zailisa ndoa na Haji Sunday Manara. Ndoa hiyo haina muda mrefu imevunjika, ya Zailisa pamoja na Haji Sunday Manara ambaye kwa hivi sasa ni diwani. Ghafla usiku wa kuamkia leo tumesikia Zailisa kaingia katika ndoa tena. Hiyo ndo habari ambayo imenifanya mimi nishtuke, na nyinyi watu wangu wa Instagram mshtuke, pamoja na YouTube, TikTok na kwingine kokote tumeshtuka. Mimi najiuliza, kwani Zailisa ana changamoto gani? Guys, mimi nauliza tu, msije mkanitia ubaya. Kwani Zailisa ana changamoto gani? Ndoa ya nne, ndoa ya nne. Kungekuwa kuna ndoa hata moja, ndoa hata moja tumemuona Zailisa amekaa let's say miaka 5, 6, 7, 10, Yaani kuna ndoa amekaa hivyo. Mimi nisingeweza kujaji sana, lakini jambo ambalo linanifanya mimi kujaji ndoa za Zailisa ni kwa nini ndani ya muda mfupi yeye anaolewa, ndani ya muda mfupi Zailisa anaachika, ndani ya muda mfupi kaolewa ndoa nyingine, ndani ya muda mfupi kaachika, ndani ya muda mfupi kaolewa ndoa nyingine, ndani ya muda mfupi kaachika, kaolewa ndoa nyingine, kaachika, kaolewa tena. Ndoa nne zote ni ndani ya muda mfupi. Je, hawa wanaume wote walikuwa na kasoro? Ni swali najiuliza mimi. Hawa wanaume wote aliopita, kuanzia yule kabla ya Dulla Makabila, akaja kwa Dulla Makabila, akaja kwa Haji Sunday Manara, hawa wote walikuwa na matatizo? Yeye hana changamoto? Kwa nini ndoa nne zikushinde kama we huna changamoto? Yaani kwa nini uingie kwenye mfululu ukiwa bado binti mdogo? Zailisa bado mdogo. Yaani ukisikia mtu ana ndoa nne au tano akiwa na miaka 50, alafu akafikia rekodi ya kuwa na ndoa 4 5, you can understand, you can try. You can try to understand. Lakini kwa umri wa Zailisa kuwa na rekodi ya ndoa 4, hili jambo la kushtusha hili. Kwa umri wa Zailisa tungesikia wakina Shaboko, wakina Bista, wakina Bimwenda, watu wakina Riyama Ally, watu wenye umri mkubwa 40 plus, 50, 60. Mtu wa namna hiyo ukimsikia ana ndoa 4 5, at least unaweza usijaji sana. Lakini mtu akiwa na umri mdogo, yani umri mdogo namaanisha sidhani kama Zailisa amefika miaka 32, sidhani, bado mdogo. Sidhani kama amezidi miaka 32 Zailisa, sidhani, I'm not sure. Sasa kama mtu hujatimiza miaka 32 una ndoa 4, ukifikisha miaka 35 40 utakuwa na ndoa ngapi? Hii ni rekodi ya kipekee sana. Na kitu kingine cha muhimu na cha msingi ni kwamba kwa mwanamke, at least mwanaume, kwa mwanamke kuwa na idadi kubwa, idadi ndefu ya msululu wa ndoa haina afya. Haina afya. Haina afya kabisa, na sio sifa nzuri. Yaani kwa kifupi, mwanamke kuachika sio sifa nzuri. Mwanamke kuwa na ndoa nyingi sio sifa nzuri. Lakini unajiuliza, yaani huyu mwanamke mwenye historia ya kuwa na ndoa nyingi na kuachika, bado wanaume wanaendelea kuwa na nia ya kuoa pale. Yaani hapa ndo Mungu alituwekea mitihani kweli kweli. Yaani huyu mwanamke msichana huyu mwenye utitiri wa ndoa za kuachika, bado wanaume wanaingia kichwa kichwa, wanaenda kuoa. Imagine, just imagine. Sasa swali la msingi ambalo binafsi naligeuza kwako wewe sasa, unadhani ni sifa nzuri kwa Zailisa kuingia kwenye listi ya kuwa na ndoa nyingi? That's number one. Number two, unadhani Zailisa atadumu katika hii ndoa yake ya nne? Maana hii ni ndoa ya nne. Unadhani Zailisa atadumu? Hiyo ni question number two. Question number three, unadhani ni wale ambao Zailisa alikuwa nao katika ndoa ndio wenye changamoto, au ni Zailisa mwenyewe ndio mwenye changamoto?
That's number three. Number four, I have four questions. Number four, nini kifanyike kwa mwanamke ambaye anaonekana kuwa na hurka ya kuachikaachika? Yaani mwanamke mwenye sifa na hulka ya kuachika, nini kifanyike? Ndugu zake, marafiki zake wa karibu wanahitaji kumsaidia kitu gani kumuondoa kwenye hili, hii ni tatizo, changamoto hii. Dondosha maoni yako hapo kupitia uwanja wa comment section. Nyuma ya kamera iko Junior Mtumbadi Mtumbaya, na mimi hapa naitwa Mr. Pimbi. Tumepata picha nzuri, tumepata sauti nzuri, ni kwa yeye namna ambavyo anaweza kuseti mitambo. Mimi nikutakie siku njema.